Watu wote wanaswali, lakini zile ambazo zinakubaliwa na Mwenyezi Mungu ni swala maalum, kwa sababu lazima ziende sambamba na jinsi sheria ilivyozungumza. Kwa mtu aliingia msikitini akaswali, Mtume akamwambia lazima urudi kuswali, fa innaka lam tusalli, au kuswali, lakini kisha maliza kuswali. Akarudi tena akaswali, Mtume akamwambia utarejea tena kuswali, fa innaka lam tusalli, bado hujaswali. Hadithi ambayo inaitwa musiku swala, aliyochafua swala, ambaye alikosea kwenye swala. Hivyo Mtume alimrudisha mara tatu kwa swala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anamfunza sasa jinsi atakavyoswali, akaanza kumfunza kitabu swala, kitabu cha swala. Uislamu, ningependa tu kuwakumbusha kuwa swala ni katika ibada zilitangulia kufaradhishwa mapema sana. Zipo ibada kweli zilitangulia swala kama ikhlas na elimu, vyote vilitangulia swala, lakini hata pamoja na hivyo huwezi ukakubaliwa jambo lako lolote kama uswali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza hivyo katika Qur'an, mimi niko pamoja nanyi kama mtaswali. Kwa swali ni kitu muhimu. Mathalan, mtu anaweza akafunga, lakini kama hakuswali Mungu akubali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukitazama swala ni ruknu rakib, ni nguzo ambayo ina uzito na nguvu fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifaradhisha mwaka wa 10 lilbitha, mwaka wa 10 mtume kutumwa hapa duniani. Miaka ya Kiislamu ina majina mawili, kuna bitha na hijri. Bitha ni kutumwa mtume wakati alipata utume mpaka alipokwenda Madina, hapa inaitwa bitha. Ama hijra, kuhama mtume alitoka Maka alikwenda Madina, kunaitwa hijria, yaani kalenda ya kuhama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar bin Khattab wakati katika utawala wake aliandaa kalenda, atasema tuchukulie wakati mtume alizaliwa. Mtume alizaliwa, kuna tofauti, kuna wanaosema tarehe 12, kuna wanaosema tarehe ngapi? Tarehe 10, kuna wanaosema tarehe 8. Madama kuna tofauti, kwa nini tuchukue? Sawa, tuchukulie siku ambayo alipata utume, siku ambayo alipata utume ilikuwa ni tarehe ngapi? Na penyewe mahali khilaf, siku ilikuwa ni siku ya Jumatatu pengine, lakini tarehe yenyewe nani atatuletea? Vitabu vingi vimeandika tarehe tofauti. Unisikia vizuri? Kwa alikuwa mtume la shaka, lakini tarehe kabisa tofauti baina ya ulama. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Umar bin Khattab akasema tuchukue hijria, siku alihama mtume kutoka Maka kwenda Madina, kwa sababu walihama wanahnu kibar, sote tuko watu wazima, kwa hiyo tunaijua hiyo siku. Hivyo ndio ikaanza tarehe, kalenda ya kuhama Mtume Muhammad inaitwa hijria. Kuna tarehe kalenda ambayo ni ya wazungu, ni Jezi na zando inaitwa na makubwa, wanasema ni kalenda ya siku Yesu alizaliwa au kama ya kumuru, lakini ina makubwa kwa sababu kalenda ilipangwa pangwa na watu wenye malengo tofauti. Ndio maana utasikia kuna mwezi unaishi na tarehe 31, kuna mwingine tarehe 28. Mwezi wa Kiislamu ni 29, ni 30, kuna mengine. Kwa ndugu zangu Waislamu, swala ilifaradhishwa mwaka wa 10 mtume kupata utume, mwaka wa 10 mtume kupata utume. Kwa maana hiyo, kama mtume alipata utume na miaka 40, swala ilifaradhishwa mwaka gani katika umri wa mtume? Hebu mko sawa jamaa? Ndio maana mmenikimbia. Sasa uko mbali mnafuata nini? Mtume alipata utume na miaka mingapi? 40. Sio swala ilifaradhishwa iko na umri gani? Umenielewa? Mwaka wa 10 hapa ndipo alipanda mbinguni. Mwenyezi Mungu alimpeleka akawa amekwenda kuchukua swala. Ibada zote zote zilifaradhishiwa mtume yuko hapa, isipokuwa swala. Isipokuwa swala. Kwa maana hiyo sio ibada ya kawaida, sio ibada ya kawaida. Na ndio maana tofauti ya sisi na wasiokuwa Waislamu ni swala.
Tofauti ya kafiri na Muislamu ni nini? Swala. Kwa hiyo ina nafasi kubwa katika Uislamu. Anasema taarifu swala, swala maana yake nini? Addu'a, ni dua. Hili neno lilikuwa linatumiwa kwa maana ya dua. Kwa nini? Kwa sababu sheria ilikuja baada ya lugha ya Kiarabu ilikuwa inazungumzwa. Nauliza, sheria ilipewa nani? Si Mtume Muhammad. Uislamu uliitwa, lakini sheria alipewa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa na wazazi, hakuwa na wababa. Kwa hiyo walikuwa wanazungumza lugha gani? Kama walikuwa wanazungumza Kiarabu, sheria ilikuwepo? Haikuwepo. Kwa maana hiyo, hili neno walikuwa wanalizungumza, lakini walikuwa wanalizungumza wanalitumia kivipi? Kwa maana ya dua. Wa min qawli shair salla al-ilahu wa man yahufu bi arshihi wa tayyibuna ala al-mubarak ahmadu wa hal adalat yawman raziyatu haliki raziyata yawmin mata fihi Muhammadu. Anasema mtunzi wa mashairi, salla al-ilah, Mwenyezi Mungu akutakia dua, yani anamtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ilikuwa inatumiwa kwa maana ya dua, hili neno linatumiwa kwa maana ya dua. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, inna salataka sakanun lahum, yani dua yako ni utulivu kwao. Kwa nini? Kwa sababu mtume akimsalia mtu anamwombea dua anapata utulivu kwa ambapo anaelekea. Na yeye mwenyewe kasema ya kwamba inna hadhihi alqubura mamlu'atun dhulma wa inna Allaha munawwiruha bi salati alayhi. Hizi kaburi jamani zimejawa na giza, Mwenyezi Mungu anaziweka nuru kwa dua yangu mimi, kwa dua yangu mimi. Ndio maana swala ya jeneza ni dua. Swala ya jeneza ni nini? Ni dua. Na hapa ni lazima tuijue. Kwa hiyo ikawa hili neno linatumiwa kwa maana ya dua. Ukisema zamani kabla mtume hajatumwa, sallaitu ay da'awtu, niliomba, niliomba. Sheria sasa, sheria maana yake Waislamu kuna dini na sheria. Mamna dini gani? Ni Waislamu na mitume wote walikuwa, Yesu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, na mitume wote waliotangulia wote walikuwa Waislamu. Lakini sheria wale mitume ndio sheria Mtume Muhammad. Kama ingekuwa sheria ni moja ya Mtume Muhammad, wakati anakwenda kupokea swala Mtume Muhammad alikutana, wakati anarudi alikutana na Musa pale, akamwambia kubwa, akamwambia nimepewa sala 50, nitakuwa na sali swala 50, sijui ingekuwa aje siku hizi tano zenyewe. Kuna watu wanakuambia tunachoka. Siku moja nilikuwa nakaa nikingali mdogo nyumbani, akaja mtu akasema, tukaja tulikuwa tunasalia barabara ya pili, tukaja tunataka kuswali, tunafika tu kidogo, adhana ikasema, akasema sendi sendi, sasa hivi sirudi. Naona matatizo. Kwa hiyo swala inahitaji watu waliozoea, ndio maana lazima tuwazoeze watoto wetu swala. Mwenyezi Mungu anasema wa innaha lakabiratun illa alal khashiin, swala ni kubwa isipokuwa kwa unyenyekevu. Swala ni kubwa isipokuwa kwa unyenyekevu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sheria ya Musa akamwambia 50 watu wangu walipata mbili zikawashinda, rudi umwambie takfiri, umwombe akupunguzie. Akarudi akatoa, akamwambia rudi tena, bado 45, rudi tena. Alirudi rudi mpaka zikabaki tano. Akamwambia rudi, mimi nakwambia ni nyingi. Akaona aibu, hapana, amesha ni nyingi. Mwenyezi Mungu akasema mkiswali hizo tano na walipa 50. Sasa mbona nendeni motoni tu, mtaenda motoni mkiswali tano na walipa 50. Lakini tujitahidi tu tunasaidia misikitini kwa wanaume, kwa sababu swala za nyumbani ni za wanawake. Tunachukia kweli kweli mtu akituita wanawake, lakini kwa hiyo wakati si wenyewe tunajihukumu kama naona matatizo pia. Kwa ndugu zangu Waislamu, shar'an, kisheria, ibada tu zatu aqwal ni ibada ina kauli, ni ibada yenye kauli. Kuna ibada zingine sio kauli, ni kitendo tu. Mnanielewa? Kama Mimi nauliza, kuna ibada ambayo ni kitendo sio kauli, kama ibada ya ndoa. Kwani ibada ya ndoa inakuwa ni kauli au ni kitendo? Wana msema si ni kitendo? Kwani mbona mmekaa kimya? Kuna nini?
Ibada ya ndoa mwitu ni kitendo, ni kauli? Ni kitendo. Aqwalu wa af'alu makhsusa, na vitendo mahsusa. Ni ibada yenye kauli na vitendo ambavyo ni special. Sio kila kauli, sio kila neno na sio kila kitendo. Uko sawa? Sio kila neno na sio kila kitendo, lakini ni neno na ni kitendo special, yani maalum. Ndio maana tukiswali kuna maneno tunasemaga alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Sawa jamani, tunasema ni maneno special na vitendo special makhsusa, muftatahatun bitakbir. Hiyo swala ni lazima ianziwe na takbira. Ndio maana ukiswali takbiratul ihram kama ukuileta hauna swala, kwa sababu ni nguzo katika nguzo za swala takbiratul ihram. Na hii takbiratul ihram mtu anaisemaga amesimama, amesema amesimama. Muftatahatun bitakbir, yani swala inafunguliwa na takbira. Mukhtatamatu bitaslim, swala inahitimishwa na salamu. Uwezo ukatoka bila jendeo, lazima utoe salamu, lazima utoe salamu. Wa min huna masala na kuna masala. Kwa hiyo aqwali ndio yale maneno tunasemaga mswala tukitoka kwenye rukuu, sawa? Kwenye rukuu tunasemaga maneno, ndani ya rukuu tunasemaga maneno, kwenye sijida tunasemaga maneno. Haya maneno unaweza ukayabadilika ukaleta yako, ha? Leta yako akubali, hata kama yana maana kama ile yale, Mungu atakubali. Nakumbuka kuna Buyenzi ya kidogo mtu alikuwa anasali Kifaransa, Dieu ndo anasema Allahu Akbar. Haiwezekani, haiwezekani, lazima ulete vile vile. Ni mfano mtu akwambia imana niyo nguru, ni kweli, lakini ikija Allahu Akbar ndio ile sawa. Maana ni moja, lakini lazima uvilete vile vile ndani ya swala. Kwa hiyo ni kauli na vitendo maalum ambavyo vimetangulizwa na takbira na vimehitimishwa na salamu. Lazima salamu iwepo. Wa min huna ikhtalafa ulama, wanachuoni wametofautiana, je, ni salamu ya kwanza au ya pili? Swala inaisha salamu ya kwanza au ya pili? Mnanielewa vizuri? Kauli ya jamahiri fuqaha wanasema ni salamu ya kwanza, ni salamu ya kwanza. Kaani amili ilaihi, utadhani amili kwa hiyo kauli. Madali dalili kwa wapi? Kuna kijana mmoja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana min kutabi wahi, alikuwa anaandika wahi, alikuwa anaandika wahi. Wakati iliteremka fatabarakallahu ahsanul khaliqin, hiyo aya Suratul Mu'minun ala al-hikaya, lakini kwenye lugha utasema Suratul Mu'minin. Kwa hiyo wakati iliteremka hii sura, iliteremka aya 10. Aya 10 ilisema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Yaani ilikuwa inazungumzia jinsi binadamu anaingia katika tumbo la mama yake, tonya, kisha anabadilika anakuwa kidamu, kisha anakuwa kinyama, kinavikwa mifupa ni yaani Mwenyezi Mungu akamaliza akasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Utukufu ni wake Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo muumbaji bora. Alipoteremsha hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zilikuwa aya 10. Ule kijana yuko anaandika wahi, akasikia ladha ya Qur'an, na mwenyewe akatamka yale maneno, anatamka tu akasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Mtume akakaa kimya, kijana naye akamwambia Mtume, niambie niendelee na naandika. Akamwambia hakadha kama unzila, hivyo ndivyo ilivyoteremka. Mimi nimesoma, kumbe iliteremka hivyo hivyo. Ndio unajua ujana, kama kulinda ujana wako ni shida. Kijana mtu anaweza kuwa zikaruka kabisa. Unamkuta kijana ameweka nywele kama mikia ya panya. Wewe una matatizo gani? Ha? Una matatizo? Kijana anaamua kuvaa nguo, kusema nitoe, anaomba msaada. Ndio kwa nini sasa ujisumbue? Kijana anavaa nguo kabisa, tena ana mwili mdogo. Ukiwa na mwili mdogo unajitahidi kuvaa nguo kidogo. Sasa anavaa nguo anafika anakuwa katoto kadogo kabisa. Eti ni silmesi. Sio kijana anavaa nguo customer. Sawa?
Ukimuuliza maana yake kwa Kiswahili hapo atajua mwenyewe. Atafika na kasirika. Ni mteja. Anakasirika. Kwa hiyo kijana anavaa nguo ya ndani anataka tuione. Yaani hii dunia inavyokwenda. Zamani ilikuwa nguo ya ndani ndio inafunika sehemu za siri. Hivi ni mtihani kwa kweli. Ni mtihani. Kwa hiyo ule kijana wakati anasomewa anaambiwa na Mtume hivyo ndivyo ilivyoteremka kwangu. Akakaa akatoka msikitini akasema kama Mtume Muhammad anapata wahi na mimi napata wahi. Akaenda Maka. Mtume anashtuka hivi kuna habari zimejaa zimetanda, eti kuna mtu anasema naye anapataga wahi. Man huwa? Nani? Wakamwambia huyu salikuwa katika nini? Katika waandishi wangu wa wahi. Na ni kawaida katika kutoa mawaidha utaonaga hamwezi mkafika wote, ni vigumu. Ni vigumu sana. Kuna mtu yuko kibiashara, kuna mtu yuko kwenye msimamo, kuna mtu anabadilika saa yoyote, yani ndio kawaida. Kwa yule kijana akajalia Maka akakaa. Siku hazigandi jamani, na Mungu halali. Tarehe 20 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 8 Mtume akaenda kupiga Maka. Alipokwenda kupiga Maka, ule kijana akaanza kuona sasa ardhi inakuwa ndogo. Na hapa napenda kuambia vijana wangu, fikirieni kesho kabla ya kufikiria leo. Kesho ndio ngumu kuliko leo. Na uwezo ukaianza kesho, kesho unaianza leo. Mpangilio yako yote unaianza leo, kisha unamwachia Mungu, utatawakala ala rabbika jalla wa ala. Uweze ukadai kuwa msomi na wewe usome. Kuna vijana wengi wamesoma, wameshashuka. Anategemea kuwa msomi na anataka kuwa msomi. Mathalan Burundi hivi nzima siku kila mtu anamtoa sheikh. Unamuuliza alisoma wapi Egypt? Kuna wengine walikuwa Egypt wakaishia wakasoma miaka mitatu minne akajirudia ikashindikana. Kuna wengine walienda Saudia miaka miwili mitatu ikashindikana akajirudia. Unataka uite sheikh? Ha? Inakuwa shida. Basi ndugu zangu, alipokimbia Maka, Mtume alipokwenda kupiga Maka, ule kijana akaona sasa mambo yanakuwa mambo. Mimi nafanyaje? Nakimbilia Taif, kilomita zaidi ya 80 au 100 kwa ziada. Akakimbilia tu. Alipokimbilia Taif, subhanallah, Mtume akapanga mikakati ya kwenda kuivamia Taif. Watu wakamwambia, kijana, mambo yanakuwa mambo, ule jamaa hata uingie baharini ataingia na wewe. Sasa hapa dawa ni wetu utazame njia za kujisalimisha. Akamwandikia ndugu yake Uthman bin naye sio ni moja, akamwambia mimi na kwa kweli nataka nisilimu tena upya, niombe amani kwa Mtume. Akamwambia sasa wewe utaomba amani, utapita wapi? Dawa hapa ni kuja kutoa shahada mbele ya uso wake, utapita wapi? Jeshi lote watu wote wako wanakuinda ili wakuue kurbatan. So Mtume ametoa tangazo, muweni hata kama atakuwa ameshika vitambaa vya Kaaba. Kwa hiyo lazima utekeleze amri ya Mtume. Subhanallah. Watu wakawa wanatazama, wanakwenda wanamtafuta, akaona avae nini? Talathum, ni kilemba ambacho cha kuacha macho, kisha kichwa chote unakifunika, ndicho hicho kilemba, hicho kilemba hicho. Muislamu akavaa kile kilemba akapenya penya mpaka akafika mbele ya Mtume. Alikuwa kingali Maka. Alifika mbele ya Mtume akamwambia Uthman, ndio mimi nimekuja, nimeshafanikisha kufika, simama sasa niombee. Akamwambia Uthman, akasema, akamwambia ya Rasulullah, ndugu yangu Abdullah amekuja taiba, anataka kutoa shahada upya. Hal anta tu'minu ya Rasulullah, umempa amani aanze kutembea? Yani umeshampa assurance atembee? Akamwambia Mtume akakaa kimya. Akamwambia hal amantahu ya Rasulullah, umempa atembee? Mtume akakaa kimya.
Akamwambia hal amanta ya Rasulullah? Mtume akasema ndio. Aanze kutembea sasa. Akawatizama maswahaba akamwambia, laqad ataltu samta rajaa an yaquma ahadun fayaqtulahu, nimekaa kimya na taraji mmoja wenu asimame amuue, lakini amkuona. Maswahaba wakasimama, waliposimama akamwambia la, kaeni. Wakamwambia Rasulullah, law amatana, sungekonyeza tu tufanye kazi. Akamwambia makana yaani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atakuna khaina, haifai jicho la mtume liwe lenye khiana, haifai. Akaanza kuwa huru sasa, maisha vizuri. Lakini kumbukeni hapa tuko tunatafuta salamu ni ipi? Hatujatoka ndani ya mada, tuko tunatafuta salamu ni ipi? Ya kwanza au ya pili? Tuko sawa? Kwa hiyo ule jamaa wakati Umar ibn Khattab alimfanya kuwa gavana, wali mama na wali ni Kiarabu, manake gouverneur. Sawa, hapo ndo inakuja maajabu. Nataka kutumia lugha ya Kiswahili kwenye nini? Wali ni gouverneur, gavana. Kamfanya kuwa gavana, alimfanya kuwa gavana kule Palestina, akawa anasalisha watu, ilikuwa ni Syria afwan, akawa anasalisha watu, anasalisha watu. Siku moja akasoma Alhakum Takathur, mali zimekukumbazeni, akasoma hiyo aya, kisha hiyo sura, kisha rakaa ya pili akasoma waladiyati dhabha. Na hiyo pia inawahusia watu wenye kupenda pesa, zipende tu, lakini zipende kwenye kheri, usipende kwenye haramu. Waislamu akasema Mwenyezi Mungu anasema wa innahu lihubbil khairi la shadid, binadamu anapenda pesa mno. Alipokuwa kisali swala alfajiri akatoa salamu moja, alipomaliza kutoa salamu moja famati, masahaba wakahukumu kuwa amekufa wa huwa fi swala, amekufa yuko ndani ya swala, amekufa yuko nje ya swala. Swala alitoa salamu mbili au moja? Ha? Wanaona kuwa alikuwa alishamaliza swala, waliona kama alikuwa alishamaliza swala, ina maana swala inaisha kwa salamu moja. Wengine wakasema hapana, alikuwa hajamaliza swala. Wakasema alifia ndani ya swala kwa sababu alitoa salamu moja, ile nyingine itatoka. Khilafu baina ulama, tofauti ya wanachuoni. Kwa hiyo swala inaisha kwa salamu au haiishi kwa salamu? Wala lumu, hata ikiwa ya kwanza au ya pili, lakini si salamu. Ni salamu sio salamu? Sala inatanguliwa na nini? Sala inafunguliwa na nini? Takbiratul ihram, takbira ya haram. Mama na haram ya kiziwizi na kuzuia wewe na dunia. Haram maana yake nini? Mtoto wa haramu aliyezuiliwa kurithi, sio kosa hapo. Mtoto wa haramu, msikiti wa haramu ni msikiti gani? Wa Maka unaitoka msikiti wa haramu. Maana yake ni kuna vitu ambavyo vinazuiliwa kule kuvifanya, hata kama misikiti mingine naruhusiwa, mfano kata miti, kuwinda paki hivi. Mfano njiwa amekosea njia akaingia huko, mnafanyaje? Kile ambacho mtamfanya mwe ndio mnakijua, ha, mtamwacha arudi lakini kule haiwezekani, kule haiwezekani. Tuko sawa? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, swala inatanguliwa au inafunguliwa na nini? Tena utaitoa huko wima. Kuna mtu anaitoa meta, yuko kwenye rukuu, wale wenye kuchelewa chelewa, anaitoa huko wima. Na pia swala inamalizwa na salamu. Wayati tafsiruha fil abwab taliya insha Allah, na tutazidisha kuweka wazi katika milango ijayo insha Allah, ataweka wazi na mwanzo wake na mwisho wake swala. Wala limumin haithu tarikh, swala ilifaradhishwa mwaka gani? Nikumbushe, wa 10 hijiria au bidha, wa 10 kuhama au kutumwa mtume, kutumwa, kuhama ndio mwezi tuko nao, kutumwa. Nasikia vizuri? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wapi? Mbinguni, kuja kumpa swala.
Salla waraaka minhum kullu dhi khatari wa man yafuz bihabibillahi muhtanimi lamma ra'uka biha iltafu bisayyidihim kashuhbi bilbadri au kaljundi bilalami. Anasema walisali nyuma yako mitume kwa heshima, najua kuwa yeye ndio kiongozi, kiumbe bora kwa viumbe vyote, wakasali nyuma yako. Rakubatun laka min izzin wa min sharaf, yote haya cheo chako, cheo utukufu aliwasalisha na pako wa baba zake Ibrahim wako wa Nuh na wakakaa nyuma akawasalisha. Palipofika kule mbinguni, Mwenyezi Mungu akamkabidhi sala, ilikuwa ni ngapi? 50. Akawa anarudi rudi baada ya Musa, anakuwa anamwambia rudi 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 mpaka zikafika 5, akamwambia rudi, na angerudi angerudia. Mtume akastahya, akaona alimisha kurudi sana kumwomba nipunguzie. Kwa hiyo ni ibada pekee ilifaradhishwa wapi? Zote zilifaradhishwa hapa. Zote zilifaradhishwa wapi? Kama jinsi kuna madhambi yaliyotendeka wapi? Mbinguni. Kibri kilianzia huko mbinguni, Ibilisi. Hasad, husda mbinguni huko huko. Na nini na hirsu, pupa mbinguni. Na hivi vitu vitatu ndio vilizaga madhambi yote. Ndio mahatu dhunubi wanasema, ndio mama wa madhambi, ndio mama wa madhambi. Wayati tafsiruha fi abwab tali insha Allah, na itakuja tafasiri, yani kuweko wazi katika milango ijayo insha Allah. Thani fadluha as-salatu min akidi arkani al-islam ba'da shahadatayn. Swala ni katika nguzo kubwa kubwa zito zito za Uislamu baada ya shahada mbili, kwa sababu ukiswali kama kutoa shahada utokubaliwa na Allah. Lazima utoe shahada wewe Muislamu, kisha usome, kisha usome. Bali yamudu al-Islam, bali ni nguzo ya Uislamu, ni nguzo ya Uislamu, kwa sababu kiacha unakuwa Uislamu wako umeharibika. Waqad faradaha Allahu ala nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lailatal miraj, Mwenyezi Mungu alifaradhisha kwa nabii wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku wa Miraj. Mama na Miraj, Miraj au sikia wanasema Miraj. Miraj maana yake ni suud, kupanda kule. Isra ni kutembea usiku, alitembea usiku kutoka Maka kwenda Palestina. Miraj ni kupanda kule. Ndio maana mtu yoyote akikwambia kuwa Mungu hayuko juu, hayuko mbinguni, huyo ndio mwenda wazimu kweli. Kivipi? Anakubali kuwa palikuwa miraji. Unaona matatizo. Wote wanakubali kuwa miraji ilikuwa. Alafu waulize miraji kwa Kiswahili maana eh? Ni kupanda kule. Ina maana alienda kuishughulia kule. Kama Mungu angelikuwa hapa kwa nini si? Au angelikuwa kila nafasi kwa nini apande kule? Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib. Jamani, kwake ndo maneno mazuri yanapanda. Mwenyezi Mungu yuko huko. Yuko huko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amintum man fi samawati, amintum man fi samaa. Hivi hamumwamini yule ambaye yuko mbinguni? Yuko mbinguni. Islamu Lailatul Miraj, usiku wa Miraj, al-Miraj huwa suud, ni kupanda juu, fauka saba samawat, juu ya mbingu saba. Wadhalika dalilu ala ahamiyatiha, na ni dalili ya umuhimu wake fi hayati muslimi, katika uhai wa Muislamu. Wafikiria ibada zote, saumu, kuoa, sijui nini, vyote hivyo, sadaka, vyote, kufanya jihadi, vyote vilikuwa ardhini, ila swala tu. Mwamoni kama ni jambo, sio jambo la kawaida. Wakad kana sallallahu alayhi wasallam idha hazabahu amrun fazia ila salat. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa likimbana jambo, anafanya nini? Anakimbilia kwenye swala. Utatuzi mkubwa huko kwenye swala, utatuzi mkubwa huko kwenye swala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wakajaa fi fadliha wal hath alaiha, ilikuja katika ubora wake na msisitizo kuhimiza kwa hizo swala. Ilikuja hadithi nyingi mno, hadithi nyingi za kuja kuhimiza nini? Swala. Hadithi zimekuja kuhimiza swala. Kaulu sallallahu alaihi wasallam, as-salawatu al-khamsu wal-jum'atu ila al-jum'ati wa ramadana ila ramadana mukaffiratun lima bainahunna mashtanabat al-kaba'ir. Jamani, swala kwa swala, Swala tano, salawatul khams, swala tano, na Ijumaa kwa Ijumaa na Ramadhani kwa Ramadhani, ni msasa unapigwa kufuta madhambi. Sasa mtu unakaa usali, tutatuletea matatizo. Ndio maana tunakosa pesa kwa nchi. Hauswali unataka nini? Na labda hauswali na unataka chakula kwa baba yako. Mambo gani haya unatufanyia? Swala lazima wala si khiari. Swala tano lazima wala si khiari. Na Ijumaa kwa Ijumaa. Yaani pa ukiswali Ijumaa na ukiswali nyingine, maadamu utakuwa umeswali zile swala tano, sawa, na Ijumaa kwa nyingine ni kufutiwa madhambi. Na Ramadhani kwa Ramadhani ni msasa unapigwa, lakini wa madhambi madogo madogo. Soma kwa Mungu, kuna watu wana madhambi vikubwa vikubwa, Allahu biha Mungu ndo anavijua madhambi makubwa. Kuna mtu alishakaua watu hapo, kuna mtu ni mshirikina, kuna mtu ni mzinifu, kuna mtu ni kadha, kem kem sifa. Kwa nini tunafanya hivyo? Kauli sallallahu alaihi wasallam, araaitum law anna nahran bi babi ahadikum, Mtume anasema mnaonaje kama mto ungelikuwa katika mlango wa mmoja wenu, yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsi marrat, anaoga kila siku mara tano, hal yabqa min daranihi shay, je, atabaki na uchafu katika kiwiliwili chake? Mara tano atabaki na uchafu? Hal yabqa min daranihi shay? Qalu la yabqa min daranihi shay, hapatobaki kitu chochote. Qala fadhalika mithlu salawati alkhams, hivyo ni kama swala tano. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, Mwenyezi Mungu anafuta makosa. Wa daran alwasakh, daran maana yake ni nini? Ni uchafu. Ina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafuta makosa yetu kupitia hizi swala. Tunafutiwa makosa kupitia hizi swala. Kwa tuswali jamani, tunataka nini? Hakuna kitu ambacho kinaweza kikapunguza hasira ya Mungu kwa swala. Swala ndio maana katika swala kuna nafasi kubwa ya kuombea dua kama sujud. Mtume ndio alikuomba, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Mwenyezi Mungu mwenye utaratibu wa kufanya nini? Wa kubadili nafsi za binadamu, thibitisha nafsi yangu katika dini yako. Haya anayasema iko katika swala Rasulullah, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Waislamu, mara tano unaoga. Malengo ya mara tano ni nini? Zile swala. Swala ziko ngapi? Tano: alfajiri, dhuhuri na la asiri na laisha na magharibi na laisha. Swala tano usiku na mchana. Kuna swala za usiku mnazijua, magharibi na laisha na nini na alfajiri, na kuna swala za mchana. Na haya ndiyo misdaqa la qawlihi sallallahu alayhi wasallam, maneno ya Mtume wakati alisema usiku na mchana, akasema fadhalika, na hii ni tashbih, ni kufananisha. Mtume anafananisha ule mto na swala. Tashbih, mtu anaweza akafananisha kitu. Nikisema fulani kal asad, yani fulani kama simba, wakati ana utundu anakuwa mkali kweli. Tashbih, kuna wakati mtu unafananisha kitu sawa, ili kufikia lengo, ili watu wapate kufahamu sawa. Fulani ana mkono mrefu, maana yake sakhiyan. Kwa Kiswahili msirudishi kwa Kiswahili, mtasema ni mdokozi, yani ni mkarimu sawa, ni mkarimu. Fulani ni fulani kama mbwa, ni tusi au sio tusi? Eh? La, sio tusi, kwa sababu mbwa anakuwaga ni wafii, anakuwaga ni mtekelezaji wa ahadi sana. Mbwa kwa bosi wake hawezi. Hapa anakuwa anafananisha ahadi zake na mbwa, sawa, ahadi zake na mbwa. Unasikia vizuri? Na kuna wakati inakuwa ni tusi, kuna wakati inakuwa ni tusi inatokana na neno na sentence ambayo itakuja ya muallif, fa ra'aytuka fi manami taluku azman fa in sadaqa al-manamu fa anta kalb. Unasikia? Anasema nilikuona kwenye ndoto zangu taluku azman, uko unakula mifupa kama.
Ndoto zangu ni kweli, fa anta kalbu, ni mbwa. Hapa anakuwa anatukana, anakuwa ametukana. Na kufananisha ni jambo liko katika lugha ya Kiarabu na hata Qur'ani ilipiga mifano kama hiyo. Daraba Allahu mathala qaryatin kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasnaun. Mungu anapigia kijiji ambacho kilikuwa na neno, riziki zinatoka pembezoni, pembe nne zote zinakuja. Hicho kijiji kikakufuru neema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akasema nikakionjesha vazi la njaa, vazi la njaa. Kwa hiyo hapo utatizama, utaona mwenyewe kuwa kuna kufananisha. Umar ibn Khattab alimuona mtu anavaa suruali ndefu akamwambia, atahit, uko katika hali yako ya kike? Akamwambia vipi tena? Akamwambia yeye mwanamke ndo anavaaga virefu. Nasikia kufananisha hapa jinsi vinakuja. Kwa hiyo tashbihi ipo katika dini. Alam tara anna Allaha qad ataka suratan yara kulla mulkin dunaha yatadhabdabu kaannaka shamsun wal muluku kawakibu idha talat lam yabdu minhunna kawkab. Hii ni tashbihi, anafananisha na jua, eti wafalme wote ni kama nyota, lakini huyu mfalme wake ni kama jua, kwa sababu jua likichomoza nyota zinafanya zinakimbia, ndio anamfananisha hapa. Kwa hiyo tashbihi iko, kufananisha kuko. Kwa hiyo tizameni hadithi inasema fadhalika mithlu salawati alkhams, ni hivyo ndivyo kama swala tano. Yamhu Allah bihinna alkhata, Mwenyezi Mungu anafuta kupitia hizo swala tano, hizo swala tano za faradhi alkhataya. Na hii hadithi ni Al-Faisali, ni hadithi imekuja kuhukumu moja kwa moja kuwa swala ambazo zimefaradhishwa kwa binadamu ni ngapi? Ikhtalafa ulama fi adadi salawat, wanachuoni fuqaha wametofautiana kuhusu idadi ya swala ni tano au ni sita. Dhahaba Imam Abu Hanifa bi anna adada salawat sita. Imam Abu Hanifa amesema kuwa idadi ya swala ni ngapi? Sita, ndio idadi ya swala. Sawa. Kisha wanachuoni jamahiri alfuqaha waliobaki jumhur wakasema ni tano, dalili ni hadithi fadhalika mithlu salawati alkhams, ni kama swala tano. Na Imam Abu Hanifa akamwambia, mnasemaje kuhusu hadithi alwitru haqu, witru ni lazima. Yeye anaona kama witri ni faradhi. Anamwambia nani alikwambia kama ni faradhi? Kuna tofauti ya faradhi na haqu na wajibu. Umeshasikia? Maskini ana haki kwa tajiri, maskini ana haki kwa tajiri. Haki ya zaka ni haki, lakini sio lazima nikupe wewe tu. Unasikia vizuri? Sio lazima nikupe wewe. Kwa hiyo haki zipo, na ndio maana kuna chuki na kutokufahamiana kuzuri duniani baina ya matajiri na maskini. Maskini wakikaa wanatazama na usia na musia mwanae, mwanangu, na kuhakikishia kuwa tajiri ataingia peponi mpaka ngamia apite katika tundu la sindano. Mafunzo ya maskini. Na tajiri anasema si tutaingia peponi kabla ya maskini kwa miaka 50,000, na ndio kweli, lakini kwa sharti wao walinyooka. Nasikia vizuri, wao walinyoka. Ushahidi uko wapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijiwa na maskini kabla dhaba ahlu duthur bil ujur. Maskini na matajiri wamechukua ujira wote, wanaswali tunaswali, wao wanatoa sadaka, si hatuna. Sasa unafanyaje mtu? Legalizie mambo yaweke sawa. Akamwambia fanyeni tasbih, hizi tasbih, subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33 na la ilaha illa Allah ieneze 100. Wakafanya na matajiri wakafanya subhanallah, iwako wanatufanya wanafanya tena, wakaenda kwa Mtume akamwambia dhalika fadlullah yutihi man yasha, hizo ni fadhila za Mungu anampa mtakaye, Mungu anamuinua mtakaye. Kwa hiyo tajiri akikuwa yeye anafikiria gisi atapata hisa, akiona idadi ya wasiojiweza yeye anafikiria gisi atatengeneza pesa, sawa. Lakini maskini akiona matajiri anafika na mbuni wala nyama za watu. Mafunzo ambayo yote ni mafunzo si sahihi, kwa sababu wote wangelikuwa wanaungana wangeweza kutengeneza kitu kizuri, lakini ukweli wa mambo hakuna tajiri huwaga anapiga kipao na kumzika maiti. Maskini ndio kazi yao, Ndio maana hutamkuta tajiri ameshuka kule chini kwenda kutengeneza mwanadamu. Sijui kama mlishaka muona nyie au la. Mlishaka muona. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuwa maskini ndio wanakuwa wengi katika kuhusika. Maskini ndio wanakuwa wengi katika kuhusika. Kwa hiyo lazima tuishi wote. Sisi wadogo wadogo tutafute wakubwa wakubwa tuwakumbushe, jamani, mkumbuke na haki zetu hata kama mmekaa kimya. Tatu, ujubu ulazima wa hizo swala. Ulazima ai wa fardhiyatiha ma'lumatun bil kitabi wa sunna. Wajibu wake na faradhi zake, yani ufaradhi wake uliofaradhishwa vinatambulika kwenye kitabu na sunna. Siku zote Islam mkifanyaga kitu ukaulizwa au dalili ukaikosa, kiache hicho kitu, kiache hicho sio sahihi. Waislamu Ahlus Sunna wal Jamaa sisi na kadha, umefanya kitu, leta dalili, leta dalili, ndio kawaida, ndio Uislamu, leta dalili. Kwa ndugu zangu, Mwenyezi Mungu amesema aqimu swala, simamisheni swala. Wa fi ayatin kathira min kitabina, na aya nyingi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akasema qul ya ibadi alladhina amanu yuqimu swala, waambie waja wangu walioamini wasimamishe swala. Sio tu kuamini unakaa, wakikuuliza mbona wewe usali takwa hauna, lazima tuende msikitini kisha ndio useme hayo maneno. Lazima tuende msikitini kisha ndio useme. Na nguvu za wazazi zimepungua kulazimisha watoto. Zamani mzazi hauli chakula chake mpaka uende msikitini, ndio wazazi wa zamani. Leo mtu hata anamuogopa mtoto wake, mmemnyima chakula, mama yake anakaa, kama ukitizama vizuri utalala vibaya na vurugu kubwa. Kwani huyu ndio umemwona ndoa kunini, hataelewa taratibu taratibu. Na ilhali kuna ulazima akishafikia miaka 10 apigwe kwa sababu ya swala. Qul ya ibadi alladhina amanu, waambie waja wangu walioniamini, waja walioamini, yuqimu swala, wasimamishe swala. Waislamu, nataka niwaulize hivi, katika aya kuna nafasi Mungu alishaka sema msali au alishaka sema simamisheni swala? Kwa nini? Kwa nini hajawahi kusema mswali? Na aya ambazo zilikuja kwa maana ya swala zilikuja kwa maana ya dua hapo, lakini za kusimamisha swala zikaja kwa maana ya swala. Nasikia zote mnasikia, simamisheni watu misalata ni dhikri, simamishe swala kwa sababu wakati unanikumbuka kwa sababu yangu, waqimu swala, simamisheni swala. Mnajua kwa swala ilikutwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swala ilikutwa kanu swala. Kwa hiyo wewe uji kuswali unakuja kuisimamisha baada ya taatilia, baada ya kuwa kuna watu walikataa kuswali, wewe ni kuja kuisimamisha. Kwa ndugu zangu Waislamu, hiyo ni swala. Wa mina sunna hadithul miraj, hadithul miraj wa fi. Na katika sunna, tukisema sunna ni hadithi. Hadithi ya miraji, maana ya miraji maana yake ni kupanda. Maana ya miraji kupanda. Maana ya Isra kutembea usiku, kwa sababu alitembeaga usiku mmoja, anatoka Maka anakwenda Palestina, akasalisha pale watu, kisha akatoka hapo akapanda mbinguni. Kwa hiyo Isra maana yake ni, na Miraji maana yake ni kupanda mbinguni. Wa fi sahihaini, katika sahihi mbili, Sahih Bukhari na Sahih Muslim, qala, alisema qauluhu sallallahu alaihi wasallam liman sa'ala an shira'a al-islam, atakaye uliza kuhusu sheria ya Kiislamu, atakayeuliza kuhusu sheria za Kiislamu anasema hivi, khamsu salawati fi yawmi wal layla, swala tano usiku na mchana ndio alimpa. Swala ngapi? Tano. Swala tano. Kwa maana hiyo mtu akikubali kuswali swala tano hauawi, lakini ukikataa unauawa. Unauawa. Akasema qala sa'il, mwenye kuuliza sema hala alayya ghayruhunna, je kuna zingine? Qala la illa an tatawwa, hapana, hakuna swala nyingine inazidi Hizo tano labda za sunna, labda za sunna. Zamani palikuwa panakuja watu wakavua kavu. Nakumbuka kisa cha Thalaba ibn Damdam al-Ghifari ambaye alipokeaga hadithi moja tu, ni sahaba yeye alipokeaga hiyo hiyo moja. Kuja kwa Mtume, alipofika kitu ambacho alikifanya akauliza nani Muhammad? Akamwambia aliyechegama kwenye ukuta ndo Muhammad, tena mweupe sana. Alipokwenda akamwambia mimi nataka niulize masala, usikasirike. Akamwambia uliza. Akaanza kuuliza, hivi Mungu ndiye alikutuma kuwa mtume? Akamwambia ndio. Akamwambia sawa, hivi Mungu ndiye alikutuma utuswalishe swala tano usiku na mchana? Akamwambia ndio. Akamwambia Mungu ndiye alikutuma uje utuamrishe tu tunasoma mwezi wa Ramadhani? Akamwambia ndio. Hivi Mungu ndiye alikutuma uje tu tunatoa zaka? Ndio. Hivi Mungu ndiye alikutuma tuwe tunakwenda hija? Akamwambia ndio. Akamwambia mimi naenda, sitazidishaga wala kupunguza wewe mimi. Taswali swala tano, sitozidisha wala kupunguza. Akaenda. Kwa maana hiyo swala tano ndio obligatory, ndio faradhi. Swala tano ndio nini? Ndio faradhi. Watajibu salatu ala almuslimi albalighi alaqil, swala ni lazima, ni wajibu kwa Muislamu balighi na mwenye kuwa na akili. Fala tajibu ala alkafiri, swala sio lazima kwa kafiri. Lakini wanakujaga kuna wakati mnawakuta wanaswali, amaona Rais wa South Africa huu mwaka aliswali swala ya Eid na Waislamu, na hapo ndipo palikuwa viroja, na zeni mlimuonaona kwenye amkumuona hata nini mitambo yuko anaswali, anawatizama, anatizama na nyuma, tuko sawa. Sasa ilifika wakati wa kurukuu, najua kama wakati wa kusujudu ilikuwa shida kubwa, kwa shida kubwa. Kwa hiyo swala ni lazima kwa Muislamu balighi na awe na akili. Mwendawazimu sio lazima aswali, sio lazima aswali, wala saghir, wala mtoto mdogo akiswali sawa. Almajnun wala almajnun, wala mwendawazimu. Biqauli sallallahu alaihi wasallam, rufia alqalamu an thalath, kalamu imeinuliwa kwa watu watatu, haiandiki kwa watu watatu. Ani naim hatta yastayqidha, mwenye kulala mpaka aamke. Wa anil majnun hatta yafiqa, na mwendawazimu mpaka apate fahamu. Wa anisaghiri hatta yablugha, na mdogo mpaka siku atakuwa baligh. Walakin yu'maru biha al-awlad litamami 7 sinin, lakini wanaamrishwa watoto, wanaamrishwa watoto. Al-aulad ni neno linatumika kwa watoto wa kike na wa kiume. Wanaamrishwa watoto wakiwa wamefikisha miaka 7, wayadrabuna ala tarkiha liashri, na wanapigwa wakiacha kwa miaka 10, wao wanapigwa. Faman jaada au taraka faqad kafar, atakayepinga au akaiacha amekufuru. Wartadda an dini alislam, na ameritadi kwa dini ya Kiislamu, kauli sallallahu alaihi wasallam, na ameritadi. Unasikia kama ameritadi mtu kama haswali ameritadi. Alahdu alladhi bainana wa bainahum, jamani, ahadi ambayo iko baina yetu na wasiokuwa Waislamu ni swala. Ndo katiba, ndo kontra. Tofauti ya sisi na makafiri ni swala. Faman taraka, atakayeacha sala, faqad kafar, amekufuru.